Karibu tena mtazamaji, tunaendelea na mdahalo wetu ndani ya jukwaa la KTN, lakini MC Jesse amenijuza kwamba leo amekuja kuichukua kazi yangu. Jesse, usukani kwako, karibisha watazamaji.
Karibuni sana kwenye jukwaa la KTN. Mimi ni mfawidhi MC Jesse na ninaye hapa Frida ambaye ameweza kuchangamkia mambo ambayo tumekuwa
Kila mtu atulie kwa kazi yake.
Nataka niumwe na kichwa. Kuyapanga yale maneno si mchezo.
Mimi niko sawa.
Kila mtu asalie kwa kazi yake. Lakini kabla hatujachukua mapumziko mafupi, tulikuwa tunaangazia ama tulikuwa tunaangazia ile taswira ambayo mliipata ama mlikuwa mnatuchorea ile taswira ya ule mshtuko ambao uliupata kutokana na janga hili la COVID.
Kweli. Yeah.
Toshi, nikija kwako, ilikuwa vipi?
Yes.
Kwanza wewe ndio mwanzilishi, kuna wale ambao wanakutegemea.
Yeah. Kweli.
Sasa wamesikia kwamba hakuna tena kuigiza.
Ilikuwa ngumu kusema ukweli. Nakumbuka kulikuwa na show kadhaa ambao tulikuwa tumepanga. Hiyo ilikuwa around Feb, tulikuwa tumepanga tukasema Feb March tutakuwa na plays zenye zinaendelea hapo Kenya National Theatre. Then venye president alitangaza watu waende home, ikakuwa ni tashwishi kuambia watu sasa kuambia watu endeni nyumbani.
Sheng na tashwishi. Sema tu ilikuwa noma.
Ilikuwa noma. Ilikuwa noma. Sasa tukaambia watu waende nyumbani, actors waende nyumbani.
Naam.
Indeed ilikuwa a bit of a challenge kwa sababu to actors ilikuwa kitu kama mkate, yani kiamsha kinywa chao sasa ya kila siku.
Mkate wa kila siku.
So kuambia waende home ilikuwa a bit of a challenge. And then sasa tulikuwa na matumaini after 2 months ama 3 months vitu zitarudi. Aka announce tena ati tuendelee kukaa nyumbani. Na agree na Jesse venye amesema, ile kidogo tulikuwa tumeweka nyumbani ikabidi sasa kama ulikuwa unakula 3 meals unachapa mbili sasa. Kweli kabisa ilikuwa na changamoto kweli.
Naam. Naam.
Yeah.
Hata sisi pia wanahabari hatukusazwa, lakini nikija kwako Jesse, ulikuwa umenigusia kwamba tayari ulikuwa ushajiandaa, ushanunua nguo mpya, viatu vipya, ushapiga kelele katika mitandao ya kijamii kwamba Kenya kwa herini.
Yeah.
Ikakuwaje?
Mimi sasa nilikuwa safari ya Ulaya. Nilikuwa pale manake nilikuwa napiga show kule London. London inaitwaje kwa Kiswahili?
Jerumani, Jerumani.
Ulandani. Ujerumani ni Germany.
Ulaya, tuendelee.
Nilikuwa Ulaya kule Uingereza.
Naam.
Sasa nilikuwa nishapanga show kule Uingereza, maanake nilikuwa nina mashabiki kule, nilikuwa nishaenda tena Uingereza, London kule, nikaenda Scotland, nikaenda Nottingham, nikapiga Manchester kule kote. Sasa nilikuwa nirudi tena nifanye show nyingine kwa zile city ambazo sikuwa nimetembelea, na nikaongeza Europe.
Kweli, kweli.
Hiyo sasa ndio inaitwa Ulaya.
Ah, kweli.
Kule Britain huko ni Uingereza. Sasa nikienda Ulaya, nilikuwa naenda Ulaya, niende France, niende Spain, niende mpaka huko Ujerumani sasa mahali unasema toshi.
No. Sasa.
Sasa nilikuwa nimepanga, huwa wako na kipindi ambacho chaitwa Summer.
Ah.
Ile summer ndio wanafanya michezo yote, wanafanya pia uigizaji, wanafanya comedy. Kwa hivyo basi nilikuwa nimepanga kwenda.
Kweli.
Mimi huyo nikajipanga, nikajua, unajua zile safari lazima upange mapema.
Kweli.
Unapanga miezi 6 kabla ya kwenda. Hivyo sasa nikajua mimi naenda Marekani, naenda na pia nilikuwa nimalizie Marekani ile walikuwa wanaita ya July 4th.
Naam.
Ah.
Corona ilikuwa inaniambia haya, we panga. Nakuja. Kwa hivyo ile kusimamishwa pia, na sasa unaona niko na nilizila zile hela za wale ambao walikuwa wanataka niende. Nilizila hela zao. Sijazirudisha hata sasa. Na sio mimi, sikupenda kwangu, hata nyinyi mwaona mnataka nifanyeje?
Ni corona.
Nilizila, na wale ambao wananitazama kutoka kule Uingereza, wale ambao walikuwa tupeleke huko, pesa nilizila, nilizipokea. Kwa hivyo mtasubiri corona ishe, alafu basi twende.
Naam.
Na siasa ikinoga, BBI ipite, msahau hiyo pesa.
Kweli kabisa.
Hey, jamani, unajua ni jambo la kusikitisha, lakini sisi tunacheka.
Kweli.
Kuna wale ambao kabisa, yani ingekuwa kuna mtu fulani labda angekuwa amevalia kile kiatu cha Jesse ama Tosh, anasikia kwamba anafaa kusafiri, labda ni mara yake ya kwanza, alafu sasa hawezi kusafiri kwa sababu ya corona, inakuwa ni tabu.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna jambo ambalo nyote wawili mmeligusia, kula kidogo.
Kweli.
Si kawaida wa Kenya.
Yeah.
Wakenya tunajulikana sana sisi tunapenda kuchafua.
Yeah.
Nataka kujiita mabazuu. Sasa hapo kwa kula kidogo, na tumeona sana, Jesse utakubaliana na mimi, wasanii wakati huu wa msimu wa Korona wengi wamejitokeza wakilia na wakisema kwamba tunapitia shida.
Yeah. Kweli.
Je, tatizo ni kwamba tunapenda sana kula vingi ama kula vikubwa na hatuwezi kuvifikia na hatuoni pale mbeleni?
Yeah. Yeah.
Jesse.
Kwa kweli mimi nikizungumza kama msanii kwenye nimetoka eneo la Meru.
Yeah.
Meru mambo ambayo tumefunzwa ni kula kile ambacho uko nacho, alafu unashare na jirani. Na pia kule Meru huwa maisha ya Wameru huwa hayana, huwa hatujionyeshi sana.
Yeah. Yeah.
Hatuna yale mambo ya ukinunua gari mpya unatangazia watu. Wameru haswa hawana tabia kama ile, huwa hatujionyeshi.
Kweli.
Hivyo basi yale maisha ambayo unaishi madogo ama makubwa hakuna mtu anayajua. Kwa hivyo maisha yetu lazima uyaweke yawe siri.
Yeah. Mm.
Kama msanii mimi wasipendi pia kufanya yale mambo. Huwa sioni yakiwa na dhamana. Mimi nafurahia kukutana na mafans wangu, tuongee, tusalimiane, awe ni soja wa gate, asiniogope, aone huyu Jesse ni mtu wa kawaida nitaongea naye.
Yeah.
Awe ni mwanahabari kama wewe, anisalimie, nikutane na CEO, aone tuko tu sawa.
Yeah. Kweli.
Kwa hivyo basi maisha ambayo kwa sasa yalikuja yakabadilika wakati Korona iligonga usanii, ni kwamba zile hela ambazo wasanii wao wanaweka akiba kidogo, zingine watu walizila zikaisha, manake utazila kwa muda gani na haziingii, ni kutoa tu unazitoa.
Kweli. Yeah. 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 Mm.
Kwa hivyo basi lazima kama msanii ujipange.
Yeah. Yeah.
Na tuliamua kufanya vipi wakati janga la Korona liligonga?
Yeah.
Tulijaribu kusaidiana sisi wenyewe kama wasanii, tunapigiana simu hapa na pale, lakini ilifanyika haswa miezi ya kwanza tatu hivi, tunabadilishana, tunasaidiana chakula hapa na pale, hela kidogo, kulipiana rent.
Yeah. Yeah. Kweli.
Lakini baada ya hapo hata wewe kama msanii bana, miezi tatu unaona hili janga halishi, tumia akili, fikiria jambo lingine, fikiria namna ya kupata mapato.
Ah. Ingine, yeah. Yeah. Mm.
Ndivyo basi kuna wala wasanii pale ambao tulikuwa tunachekesha nao. Kuna wengine walianza mabiashara yao, wako ambao wanauza vyakula.
Yeah.
Kuna msanii anaitwa Wago Nyiro, mimi mwenyewe yonipa samaki kutoka Kisumu, anaziuza hapa na haogopi, unapiga oda, anauza samaki nyingi sana.
Chakula kweli kweli. Eh. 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 Ile fresh. Kweli.
Kwa hivyo tuseme kwamba Korona kidogo ilikuwa ni kama chemsha bongo.
Yeah, kweli kweli.
Ilikuwa ni chemsha bongo. Kuna wengine, kuna msanii Sami Kioko akafungua duka la kuuza manguo, akaona ile akiba yangu itaisha, akaiweka kwenye
Yeah. Mm. Kweli. Yeah.
Hata
uuzaji wa nguo.
Hata.
mtangazaji wa runinga hapa KTN News Lofty Matambo
Mm. Yeah.
Ehe.
aliona utangazaji pia kidogo umeathirika, wacha aanze kuimba nyimbo za Korona,
Eh.
Ken Mijungu na yeye ndio huyo aliona
lakini anauza gari.
Ah.
akaanza kuuza magari. Alianza kuuza magari ama
Na Zubeida Koome anauza asali,
Kuchangamka pia.
Ehe.
Eh?
tunaipenda sana. Lakini kabla hatujaingililia hayo yote, Tosh, nikija kwako wewe kama msanii katika tasnia ya filamu, hebu tuambie ni kama pesa ngapi hivi ambazo ulikuwa zinaingia kabla ya Korona na ndipo sasa ujio wa Korona ukaleta kidogo shida?
Yeah. Kweli. Yeah. Mm. Yeah. Tuseme kama production ama kama production pesa tuseme kama 300,000 hivi. Tulikuwa tunatumia tuna breakdown.
Naam.
Sasa ikafika nakubaliana na kitu Jesse anasema ati Jesse anasema ilifika pahali baada ya miezi mitatu hivi tukaamua sasa tuende kwa biashara. Kama mimi binafsi niliingia kwenye biashara ya kuuza Happy Socks. Nilikuwa nauza Happy Socks. Kulikuwa na huzuni lakini nikaamua kuuza Happy Socks. Nilikuwa naweza kuongea na watu wangu hapa kule kwa WhatsApp, naweka kwa WhatsApp stories, wanaweza kununua na wanaweza kunisupport. Kwa maana after 3 months hivi zile savings ambazo tulikuwa nazo ziliweza kuishaisha. Ofisi nayo tulifunga, tulikuwa na ofisi hapo Ngara, tukafunga. Tulikuwa na mpango wa kwenda kila kaunti kupiga mashow, lakini sasa tukaweza kufunga kila kitu tulifunga. Sasa tukakuja pamoja, kuna wale tulikuwa na mchango inaita jaza, jaza gunia. Sasa tuko tunapatia watu kama ni unga, kama ni sukari, kama ni vitu za maana katika maisha. Kuna hiyo sabuni ya kuoga, tuko tunachanga alafu tunapatia msanii aweze kujikimu, si ndio? Si nimeipata? Kujikimu vizuri. Lakini ilifika pahali sasa pesa ikaanza kuishaisha. Watu wakaanza kukua creative. Kama wasanii, kuna mwingine alianza kuuza nyama, anaenda anachukua nyama pale Marikiti, anaenda door to door, anaambia mtu nataka kilo Kilo ngapi nikuletee siku ya leo? Alafu anaenda anachukua kama ni kilo 5 anapeleka door to door. Mimi niliingililia Happy Socks, nilikuwa nauza Happy Socks, naongea na unajua pia kulikuwa na baridi. Sasa angalau ukivaa socks unasikia vizuri.
Lakini Tosh, ilikuwa vipi kwako?
Yeah.
Wewe unajulikana sana, jina kubwa katika tasnia ya filamu, alafu sasa unaonekana labda unaenda Eastleigh ama sijui ulikuwa unazitoa wapi hizo happy socks. Unaenda sasa ukibishia watu, namuuliza jamani, unaweza chukua sokiso. How was it for you? Labda ilikushusha hadhi ukajisikia jamani, corona inanifanyia nini?
Kusema kweli kulikuwa na aibu kubwa kiasi, kwa maana ukigonga hata mlango ya mtu mwambie nauza socks, anashindwa Yesu. Tosh, Tosh.
Si chakula unaletea, unaleta socks badala ya chakula.
Baada ya chakula. Na ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Nilikufa moyo, nikajua sasa hapa maisha ni ngumu. Niko na familia kidogo kama madada zangu ambao nawaangalia, ilikuwa a bit of a challenge pia, kwa maana sasa walikuwa wananitegemea, na pia wazazi wangu ambao pia walikuwa wananitegemea, ilikuwa a bit of a challenge kuweza kuwasaidia, na at that point in time walikuwa wanarudi nyumbani, sababu sasa unajua corona, kuna kazi imeisha, wanafaa kurudi nyumbani, tunafaa kuchanga pesa.
Naam.
Sasa ukiendea mtu kama msanii na umwambie kweli kabisa unanijua kama Tosh kwa filamu, lakini leo hii niko kwa mlango yako kukuuzia socks. Amini unamuuzia socks, anaweza anashangaa kwani maisha imekupeleka vibaya hivyo. Lakini ilikuwa tu kwa muda, kwa muda tu fulani.
Naam.
Kusema kweli hizo happy socks zilinisaidia kuweza kupata mkate kwa meza, kuweza kulisha familia yangu na kuweza hata kusaidia wazazi wangu na kuweza kujilisha mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Naam. Jesse, kwa sekunde 1.5 ama no, sekunde 1.5 kwa sababu mwelekezi ananijuza kwamba muda unazidi kutupatia kisogo, lazima tuende madukani.
Yeah.
What was your breaking point? Ile ukafika ukasema sawa, pia mimi ni jina kubwa, lakini da imekuwa tabu.
Yeah.
Ilikuwa ni wakati ambapo tuliketi tukaona hatuna vipindi tena.
Yeah.
Tulikuwa na wale vile unasema kwenda madukani, maduka hayo hawako wanatuletea pesa.
Yeah.
Sasa nikaona lazima tufikirie jambo mbadala.
Yeah.
Tunachekesha watu hawaji, kwa hivyo tufanye vipi? Tunazo cameras, tuna lights, tuna studio, si tuanze hii kazi nyumbani.
Yeah. Yeah.
Kwa wakati wa Stay Home Stay Safe campaign nikaanza kipindi cha Jesse Junction, alafu tukakiweka pale kwenye mitandao.
Yeah. Yeah.
Alafu nashukuru shirika la Standard na KTN kwa sababu kama wale wanatazama kipindi wakasema kipindi chako Jesse ni kizuri, kilete, alafu tushirikiane tufanye kazi pamoja.
Kweli.
Hai.
Haya ni mawazo ambayo yalinijia kidogo baada ya janga la Korona, lakini kushirikiana na mashirika mengine ambao wanaona kwamba unatia bidii, wanakuja, mnashikana na mnafanya kazi.
Naam.
Kweli.
Tutakuwa tunazungumzia hilo baadaye. Na mtazamaji, kama wasemavyo Waswahili ni kwamba katika kila msimu kuna mafunzo, lazima tujifunze, tusilalamike tu wakati wote, lakini haswa tuchukue mafunzo. Na tukirudi kutoka madukani itakuwa tunaingilia kwa undani, tujue sasa wasanii wamejifunza nini na labda ni mbinu zipi mpya ambao wameweza kujibuni ili kuweza kujikimu maishani. Lakini hapa namuona Jen anasema jamani, stations wapatie wasanii platform za kuperform, they can also register with a small fee, then kuwe na codes za mashabiki ku key in at a small cost, angalau wasanii wasiende hata west. Na vile vile anasema kuwe na kiingililio cha codes, hiyo tushasema, na pia wasanii watengeneze sako yao. Nitakuwa naongea na MC Jesse na Tosho nijuze kama wako na sako yao. Mtazamaji, usiende mbali, tupo ndani ya jukwaa la KTN mdahalo hii leo ikiwa ni Korona na burudani. Nachukua mapumziko mafupi.